FM.
Jina naitwa Peter Adolf, ni afisa habari wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza. Pia namwalika msikilizaji aweze kufuatilia tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki ili aweze kupata dhana halisi ya maana ya ulinzi shirikishi.
Okay.
Hii dhana ya ulinzi shirikishi ni nini, imetoka wapi na jinsi gani inafanya kazi na jinsi gani jeshi la polisi limetekeleza kwa vitendo hii dhana ya ulinzi shirikishi na polisi jamii.
Mm. Ehe. Mm. Okay. Ulinzi shirikishi. Ni namna hiyo msikilizaji, niko naye hapa afisa habari wa jeshi la polisi kwa mkoa wa Mwanza hapa kuhakikisha kwamba anatupa kile ambacho tunastahili zaidi kuweza kukipata. Kwanza tunaanzia kwenye ishu nzima ya kitengo hichi cha afisa habari. Maana tunajua kuna msemaji wa jeshi la polisi, tuna afisa habari wa jeshi la polisi. Kuna utofauti hapa kwenye ishu ya utendaji.
Ni sahihi kabisa.
Tupe ufafanuzi kidogo.
Yaani kwa mujibu wa miongozo yetu PGO, katika ngazi ya mkoa msemaji wa jeshi la polisi ni kamanda wa polisi mkoa.
Mm. Mm. Okay.
Katika ngazi ya taifa yupo msemaji wa jeshi la polisi ambaye unafahamu ni Afande Davis Msime, ni SACP kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi SACP Davis Msime.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia katika ngazi ya taifa tuna afande wetu IGP Camillus Wambura.
Mm. Mm. Mhm.
Pia tuna afande wetu DCI.
Mm.
Kwa katika masuala ya jinai anaweza akazungumza.
Mm. Mm.
Mwongozo wa PGO 294 inaweka wazi.
Okay. Maanake kwamba wewe una kwa kila mkoa kuna afisa habari, lakini sio msemaji.
Sio msemaji, kamanda wa jeshi la polisi mkoa.
Msemaji ni kamanda wa jeshi la polisi. Okay, ndo msemaji katika mkoa.
Katika mkoa. Sasa mimi majukumu yangu yapo kwenye, pia yameainishwa katika PGO.
Okay. Mhm. Mm.
Katika PGO 2 pale, ile pala ya 12 pale inaeleza majukumu yangu.
Okay. Mm.
Ni kuhakikisha kwanza tunaweka uhusiano mzuri kati ya jeshi la polisi na media.
Mm. Mm.
Umeona, tunaandaa vipeperushi, dokumentari mbalimbali kuhusiana na kazi zinazofanyika na jeshi la polisi.
Mm.
Unajua jeshi la polisi linafanya kazi kubwa sana, lakini watu au mtizamo ni tofauti.
Mm. Mhm. Mm. Okay.
Watu wamezoea kuangalia kwamba jeshi la polisi limekamata majambazi, jeshi la polisi limefanya nini, lakini jeshi la polisi linatoa elimu, jeshi la polisi linatoa misaada mbalimbali ya kisheria, Jeshi la polisi linafanya shughuli za kijamii.
Mm. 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 Mm.
Umeona? Sasa hizi hazitangazwi, hizi hazionekani.
Mm.
Wananchi wao wamezoea kuangalia kwamba jeshi la polisi labda limefika tu sehemu fulani likakamata likafanyaje, ingawa kuna majukumu ya msingi kabisa matano ya jeshi la polisi.
Mm. Okay.
Sasa kwa leo nitataka kwanza niwapitishe watu wajue hii dhana ya nini ya polisi jamii, kwamba polisi jamii ni nini.
Mm. Mm. Ni nini?
Umeona? Pamoja na majukumu yangu ya msingi, lakini pia nahakikisha kwamba wananchi wanapata elimu kama hivi ambavyo unaona tunazunguka katika vituo vya redio, tunatoa katika mihadhara mbalimbali, tuna platform ambazo tunaelimisha jamii.
Mm. Mm.
Umeona? Katika ngazi ya kata pia kule kuna mkaguzi kata, umeona? Kuna madawati yale ya jinsia yanatoa elimu, jinsi ya namna ya kuhendo mtu aliyepata madhila ya ukatili wa kijinsia.
Ya kijinsia yale. Mm. Mm. Mm.
Umeona? Tuna hawa kikosi cha usalama barabarani, wao wanatoa elimu ya namna ya kuepuka ajali barabarani.
Mm. Mhm.
Wanatoa elimu kuepuka wale madereva wale wazembe wanaokiuka sheria na taratibu za barabara.
Mm. Barabarani.
Umeona?
Mm. Okay. Okay, ni namna hiyo kwa maelezo kwa ufupi, lakini pia msikilizaji nao una nafasi kubwa sana kuweza kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi hapa na sisi tutauona hapa. Tutazame kuhusiana na hiyo polisi jamii. Mara nyingi ni moja ya kitengo ambacho kimekuwa kiko karibu karibu sana na wananchi kwa ujumla. Mm.
Ni sahihi kabisa.
Mm.
Hii polisi jamii, kwanza polisi jamii ni nini?
Mm. Mm.
Polisi jamii ni ushirikiano kati ya jamii na polisi.
Okay.
Hii yote ni kuhakikisha tunatokomeza uhalifu.
Mm.
Tunatokomeza uhalifu kwa namna gani?
Mm.
Kwamba jeshi la polisi likiwa karibu na wananchi na wananchi wakiwa karibu na jeshi la polisi, wataweza kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu.
Polisi. Mm.
Alafu sasa Polisi wao watatimiza majukumu yao yale ya msingi.
Mm. Mm. Mm.
Watatimiza majukumu yao ya msingi.
Ya msingi zaidi.
Sasa hii dhana hii ya polisi jamii hii imeanzia nchini Uingereza.
Mm. Mm.
Mimi kuna bwana mmoja napenda kumuita baba wa polisi jamii.
Mm.
Yeye bwana anaitwa Robert Peel. Huyu bwana Robert Peel, yeye mwaka 1823, 1823, huyu ni mwana sociology.
Eh.
Ni mwana sociolojia huyu. Yeye aliweza kukaa akafikiri, akafanya tafiti.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ni miongoni mwa watu ambao wana mawazo kuntu, mawazo pevu.
Mm.
Akafikiri akaona kwamba ili hii jamii iweze kuwa karibu, umeona, tusitumie tu jeshi tu, tusitumie tu jeshi tu, lazima tuishirikishe hii jamii ielewe masuala ya ulinzi na usalama.
Mm. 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 Mhm.
Umeona? Kwa hiyo ndio mwaka yeye mwaka 1923, 1823
Mm.
akatoa kama dokezo kwa serikali yake, lakini watawala kwa kipindi hicho walivyopitia ile proposal na kaona inafaa, basi wakaipitisha.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Wakaipitisha. Lakini pia bwana Robert Peel alipendekeza kwamba liundwe jeshi, yani liundwe jeshi la kiraia. Umeona, ambalo hilo litakuwa linashirikiana na nani? Na wananchi katika kutanzua na kuzuia uhalifu katika maeneo yale ya Uingereza kwa kipindi hicho.
Mhm.
Angalia ni muda mwaka 1823, sio nani.
Mm. Muda mwingi.
Kwa wale wao wameanza muda mrefu.
So sasa hivi. Mm.
Na sisi ukiangalia kwa sisi hapa nchini Tanzania, hii dhana hii ya polisi jamii imekuja mwaka 1916.
Mm. Mm. 1916.
16, yeah.
Mhm.
Na ukiangalia wale wajuzi wa mambo waliosoma history kidogo wanajua kabisa kwamba mwaka 1916 ilikuwa kipindi cha ukoloni hiyo, na huyu Mjerumani, Mjerumani huyu alikuwepo kipindi hicho, na alikuwa anatumia wale askari walikuwa wanaitwa maakida.
Mm. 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 Okay.
Akida. Sasa wale maakida wale walikuwa ni askari wa Kiafrika.
Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo sasa yeye aliuisha ile sera ya kule Uingereza, umeona, akauisha sasa wale, akachukua askari akawa recruit askari wa Afrika, wakawa wanatumia nini?
Mm.
Wakawa wanatumia ile ile sera, akatumia sera ile ile ya polisi jamii kwamba akawatumia Waafrika kuwatawala Waafrika.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo akawashirikisha sasa. Yaani yeye akachukua kwa mfano, mimi sinaitwa unasikia na Peter, naitwa Peter, sawa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi sasa akanipa mafunzo ya kijeshi. Kwa hiyo mimi sasa nikawa nawasimamia Waafrika wenzangu.
Okay. Waafrika wenzako.
Umeona sasa?
Mm.
Ehe. Baada ya kuona kwamba sasa wao kama wao labda kulikuwa na resist kubwa, kulikuwa na ukinzani mkubwa, kwa hiyo wao wakawatumia wale maakida.
Mm. Mm. Okay.
Umeona sasa ka historia kanavyokuja.
Okay.
Lakini sasa hii dhana hii ya polisi jamii imeenda sisi mara baada ya kupata uhuru, umeona mwaka 1961 Tanganyika kipindi hicho, na mwaka 1964 Tanzania.
Mm. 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 Mhm.
Umeona? Basi hii dhana ya polisi jamii au ulinzi shirikishi, umeona, au kuishirikisha jamii katika kutanzua uhalifu iliendelea.
Mm. Okay.
Umeona, iliendelea. Na ukiangalia mwaka 1973 kuna walianza kuwa wanahusishwa, kwa mfano kama hii The People's Military, umeona, Act, yani sungusungu.
Mm. Mm, okay.
Umeshaona kuna watu, sungusungu wale, umeona.
Jeshi la sungusungu wale. Eh.
Sasa wale sungusungu wakawa wanatumika katika kuhakikisha wanalinda raia na mali zao, lakini kwa maelekezo makubwa ya nini?
Na mali zao
Ya jeshi la polisi, kwa sababu jeshi la polisi wao ndo ma-expert, ndo wataalamu wa kuhakikisha kwamba raia na mali zao wanalindwa vipi.
na polisi. Mm. Okay. Wanalindwa iwezekanavyo. Okay. Kwa namna jinsi ambavyo umeelezea historia kwa namna ilivyo, hawa polisi jamii wanasaidia kwa asilimia ngapi hasa ili kuhakikisha kutatua changamoto katika jamii?
Kwanza kitu ambacho nitaka ujue ndugu mtangazaji, ni kwamba ulinzi na usalama wa eneo lolote lile, sawa, ni jukumu la kila Mtanzania.
Mm. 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 Okay.
Sasa kuja katika msingi wa swali lako kwamba hawa polisi jamii wanatusaidia sisi kwa asilimia ngapi, kwanza nitaka pia nikutoe wasiwasi kwamba ujue kabisa kwamba polisi jamii sio mtu, polisi jamii sio kikundi, Sawa?
Mm. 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 Mm.
Polisi jamii ni dhana.
Okay.
Umeona?
Mm.
Ile ni dhana.
Ni dhana. Mm.
Lakini katika dhana ile sasa ndo kuna utekelezaji wa hiyo dhana ya polisi jamii, ambapo sasa ndo kuna kuanzishwa vikundi vya ulinzi shirikishi.
Shirikishi.
Kwa hiyo ile sasa ni matokeo ya polisi jamii, yani vikundi vya ulinzi shirikishi sasa.
Polisi jamii. Eh.
Baada ya ile dhana ya polisi jamii sasa hivi vikundi vya ulinzi shirikishi ndo vinaanzishwa sasa. Sasa vile vikundi vikishaanzishwa sasa, majukumu yake sasa ni kuhakikisha kwanza vinakuwa supervised na nani?
Okay. Mm. Mm.
Na mkaguzi kata au polisi kata wa eneo husika.
Husika, okay.
Sasa wale sasa ziao sasa ni kuhakikisha wanafanya patrol,
Usiku ile.
sio usiku tu, hata mchana, kwa sababu wahalifu, mmoja mhalifu yeye hana nani, hana muda, hana muda sahihi.
Mm. Hana muda sahihi. Eh.
Kwa hiyo sasa wale of course wanatusaidia sana.
Okay.
Wanatusaidia sana. Unaona, unavyoona uhalifu umepungua, unavyoona uhalifu hautokei sehemu fulani, ni juhudi za polisi jamii.
Mm. Mm. Polisi jamii. Mm.
Kwa mujibu wa sheria ya jeshi la polisi, yani kwa mujibu wa sheria ya jeshi la polisi na wasaidizi, ile sura ya 322 ile kifungu cha 3, umeona kinaeleza majukumu ya msingi ya jeshi la polisi.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa majukumu yale yako matano. Ni majukumu ya msingi kabisa ya jeshi la polisi.
Tano. Mm.
Sijui kama mtangazaji unayajua hayo.
Mhm. Siyafahamu, tupe.
Sasa nakupitisha sasa uweze kujua majukumu ya msingi kabisa ya jeshi la polisi.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Umeona, ukimwona askari popote alipo pale ujue huyu yupo kwa mujibu wa sheria na anatekeleza majukumu 1, 2, 3.
Mm. Tatu.
Umeona?
Mm.
Sasa cha kwanza kabisa, jukumu la kwanza la msingi kabisa ni kulinda mali.
Mm. Kulinda mali.
Kulinda mali. Na hili jukumu wajua watu wengi wanalifahamu na wanapenda.
Mm. Wanalifahamu zaidi. Mm.
Yani ukiona sasa kama polisi bwana wako wametia mguu hapa, wanaanza kuja kulinda mali za mtu fulani.
Mm. Eh.
Wewe mwenyewe unajua, wewe mwenyewe ukisha accumulate wealth, ukipata nini waita, ukipata mali sasa afu unaomba ulinzi.
Eh. Mm. Kwamba ulinzi uwe mwingi.
Unaomba ulinzi uimarishwe hapa.
Mhm.
Unaona sasa hii watu wengi wanapenda sana kuzuia uhalifu.
Mm. Okay. Mhm.
Sasa hii kuzuia uhalifu ndo njia kama hizo, kama tunatoa elimu, umeona Pia tukipita tu sehemu tunafanya doria, patrol zile, tunafanya misako, hiyo yote tunazuia uhalifu.
Mm. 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 Mm.
Umeona?
Mhm.
Yote ni jukumu letu la msingi hilo.
Mhm.
Umeona? Kuna hii jukumu la pili hili, la tatu, utekelezaji wa sheria.
Mm. Mm.
Utekelezaji wa sheria.
Wa sheria. Mm.
Sasa katika kutekeleza sheria, unajua Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatunga sheria.
Mm. Mm.
Sasa sisi tunasimamia na kutekeleza zile sheria kwamba hakikisha kwamba bwana, kama sasa wamesema bwana, mtu alifanya kosa hili akamatwe.
Mm. Sheria. Mm. Akamatwe.
Ni marufuku kuendesha gari spidi, labda hapa tumeweka speed limit ni 50, wewe ukaja na 80.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sisi sasa tunafanya jukumu la kufanyaje? Tunatekeleza utekelezaji wa zile sheria, kwamba zile sheria je zinatekelezwa, zile zinafuatwa, sheria zilizowekwa, ili tuwe na jamii salama.
Mm. Mm.
Lengo kubwa sisi tunafanya haya yote tuwe na jamii salama.
Salama.
Umeona?
Mm.
Kama kauli mbiu yetu inavyozungumza.
Mm.
Polisi jamii kwa usalama wa maendeleo yetu.
Mhm. Amani yetu.
Polisi jamii,
Usalama kwa maendeleo yetu.
polisi jamii,
Usalama kwa maendeleo yetu. Okay.
usalama wa maendeleo yetu.
Mhm.
Umeona bwana?
Mm.
Sasa jukumu la nne ni ukamataji. Sasa hili jukumu hili sasa ukamataji, hapa ndo kuna contradiction hapa.
Mm. Mm.
Mimi mwenyewe tu hapa ukiniambia bwana sasa leo tunakuarrest hapa, mimi mwenyewe naogopa.
Mm.
Mimi mwenyewe sitaki nikamatwe.
Eh, eh.
Umeona? Lakini sasa nataka nikutoe hofu kwamba awali nilikuwa naogopa, lakini saizi siogopi.
Mm. Mm.
Kwa sababu unapokamatwa, kukamatwa sio issue.
Mm. Okay.
Allegation, unatuhumiwa jambo fulani.
Mm.
Huenda tunakukamata, tunakuokoa na jambo fulani.
Mm.
Lakini wananchi hapa huwa hawaelewi. Yaani akisikia tu mtu fulani amekamatwa, basi ndio ugomvi unaanza.
Amekamatwa. Mm.
Ndio anachukia polisi, yani anachukia bwana polisi.
Imeisha hiyo.
Lakini nataka nimtoe wasiwasi msikilizaji popote alipo wa Iqra FM kwamba anapoona polisi amemkamata mtu, tena inatakiwa amsaidie.
Kwamba ukiambia ukiwekwa tu kwenye defender. Mm. Mm. Mm.
Umeona? Inatakiwa afanyeje?
Mm. Namsaidia kabisa.
Amsaidie. Akiona polisi amemkamata mtu amsaidie. Kosa linatendeka mbele yake pale, kifungu cha 16 cha CPR, umeona, kinamruhusu kabisa mwananchi kumsaidia polisi officer kumaresti mtu ambaye anatenda kosa au anafanya jambo ambalo linaweza kuhatarisha, linaweza kupeleka uvunjifu wa amani sehemu fulani.
Mm. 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 Mm.
Umeona? Sasa natolea mfano.
Mm.
Ajali imetokea.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Sasa yule dereva bahati mbaya amegonga akaua.
Mm. Mhm.
Sasa sisi polisi tunamchukua, tunamwaresti kwa kumhifadhi kwa usalama wake.
Mm. Mm.
Umeona? Au kibaka, sorry kwa kusema hivyo, au mwizi ametuhumiwa sehemu, anakimbizwa na wananchi, basi sisi tumefika pale kulinda maisha yake, tumemchukua tukamhifadhi katika selo zetu, lock up.
Mm. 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 Mm.
Sasa anakuja mtu asema bwana, polisi wamekuja, wamemkamata mtu, wamefanya hivi na nini na nini. Umeona? Kukaa pale tumemwaresti kwa ajili ya usalama wake, lakini pia tunatekeleza sheria, majukumu, arrest.
Mm. Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Kwa hiyo sasa nitoe wasiwasi katika majukumu yetu ya msingi.
Mm.
Wananchi wanapoona polisi wanafanya kazi zao, wawasapoti, watoe ushirikiano.
Mm. Okay, wasapoti. Ulishawahi kujiuliza kwamba kwa nini mnaogopeka? Ulishawahi kujiuliza kwamba kwa nini mnaogopeka?
Sisi hatuogopeki. Anayeogopa huyo atakuwa ni mhalifu.
Eh. Okay.
Yaani polisi ni rafiki wa raia, kwa sababu huwezi ukatenganisha polisi na jamii.
Wa raia. Eh. Eh.
Na ndio maana unakuta polisi anakuwa yuko mtaani muda wote.
Okay. Mtaani muda wote.
Sasa ukimwona ule mtu tu anamkimbia polisi, basi huyo ni mhalifu.
Okay. Sawa, msikilizaji wa 101.1 Iqra FM, elimu na matendo ni namna hiyo, kwa namna jinsi ambavyo.
Bado nilikuwa sijamalizia kazi moja ya tano ya mwisho ya jeshi la polisi, kulinda mali.
Ya mwisho sasa.
Kulinda mali.
Mali.
Umeona bwana sasa, yani mali sasa, yani mali zote.
Mm.
Umeona, pamoja na kwamba jukumu la msingi la jeshi la polisi, ilo jukumu la msingi lote kwamba kulinda raia na mali zao.
Mm.
Sawa.
Mhm.
Kwa hapa nimeainisha katika vipande vitano.
Okay.
Umeona, na hii ni kwa mujibu wa hii sheria kwamba nimeamua nidadafue kinaga ubaga ili uweze kujua kwamba kazi hapa, kazi hapa, kazi hapa, lakini kwa ujumla jukumu kubwa la jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao.
Mm. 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 Mali zao.
Umeona? Lakini sio jeshi la polisi peke yake, ni kwa kushirikiana na wananchi, kwa sababu jeshi pekee la polisi haliwezi.
Mm. Mm. Na wananchi kwa ujumla. Mm.
Unaona?
Ushirikiano ndio unahitajika zaidi.
Lazima tushirikiane. Na ndio maana sasa hii dhana sasa ya polisi jamii, na ambayo sasa ndio inakuja kwenye ile dhana ile kwamba ni ushirikiano kati ya jeshi la polisi na jamii ili tuweze kuwa na jamii iliyo salama.
Mm. Mm. Na jamii. Kisha anasema asalamu alaikum hapo studio. Anasema ukiwa msemaji wa jeshi la polisi, nataka uniambie hivi, ni halali mgambo kutembea na pingu kutishia wananchi, na ambapo pingu ni nyara za serikali? Ina maana hata hizo kuzitoa ni lazima usaini, yani kuzitoa hiyo pingu lazima usaini. Anaruhusiwa kutembea mgambo na hiyo pingu?
Kwanza nimpongeze mwananchi kwa swali zuri, lakini pia niweke sawa kwamba mimi sio msemaji wa jeshi, mimi ni afisa habari.
Mm. Afisa habari. Mm.
Mimi ni afisa habari. Kwa hiyo swali la msingi alilouliza ni anataka kujua kwamba ni halali kwa mgambo kutembea na pingu.
Kutembea na pingu.
Iko hivi,
Mm.
akiwa na askari polisi na anaenda kufanya shughuli ambayo kihalali, kwa sababu sisi mgambo tuna wale jeshi la akiba tunawachukua kwa kibali maalum, kwa kazi maalum, kwamba tunawachukua tunaenda kutekeleza majukumu fulani, umeona, na tunaomba kufuata ule utaratibu.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Okay. Mm.
Sasa kama sisi tutakuwa nao hii kuwa na pingu zile ni protective gears kwa jeshi la polisi, wala hamna shida, umeona.
Mm. Mm.
Kama tukimwalesi mhalifu ambaye atakuwa anaonyesha resist kubwa, basi tutamfunga pingu. Kwa hiyo sio issue, kwa sio tatizo.
Okay.
Ila sasa kama yeye yupo, hayuko na polisi, hayuko na msimamizi yoyote, kuwa na pingu ambayo ile ni nani ya serikali, umeona, inatakiwa awe na kuwe na utaratibu maalum.
Mm. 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 Maalum. Okay.
Umeona.
Mwingine anasema kwamba anaitwa Jerome John kutoka Malimbe. Napenda kuuliza ni kwa nini hasa katika usafiri kuna haja gani ya magari kuandikwa majina ya sehemu yanapoenda na huku hayafiki sehemu hiyo? Na nyie mnaona mfano gari linalotoka airport tu Nyashishi ila linaishia Buhongwa. Kwa nini hilo jambo lisitatuliwe? Magari yaandikwe Buhongwa tujue tu.
Yes, unaweza kaijibia kweli, maana hii si iko kule kitengo kile.
Ya, sisi tunatoa elimu. Kikubwa ni namtaka wananchi wote wa mkoa wa Mwanza, especially hawa wanaosafiri labda kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine.
Pointi nyingine ya.
Kwa mfano tuashumu kutoka Usagara labda kwenda Kisesa, umeona? Sasa ametoka Usagara akafika Buhongwa, gari ikaambia labda hatuendi Kisesa. Umeona? Yeye kazi yake tu ni kuchukua ile plate namba na kutoa taarifa kwa jeshi la polisi.
Okay.
Na huu ndio ushirikiano ambao tunataka sasa.
Okay.
Yeye akishatoa taarifa kwamba bwana, mimi nimepanda gari fulani, ruti fulani, lakini imefika hapa Buhongwa, imesema haiendi huko na nauli zetu wamechukua.
Fulani.
Basi sasa akishatoa ile taarifa kwa haraka, umeona, wapo askari wako makini wa kitengo cha usalama barabarani, chini ya mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mwanza, afande wangu RTO Ibrahim Sande, basi kwa haraka zaidi wataweza kumshughulikia kwa mujibu wa sheria.
Okay. Okay, ni namna hiyo kwa mujibu wa sheria. Tupigie simu yako hapa, tupokee hata simu mbili tatu hapa kuona unasemaje kupitia nambari 0758 54 13 33, 0758 54 13 33. Hiyo ni namba ya hapa studio hapo, ukitupigia tutazungumza nawe kama una swali lolote hapo kwa njia ya simu hapo, na sisi tutaona ujumbe wako mfupi wa maandishi. Piga simu yako hapa tuzungumze, unasemaje kuhusiana na kile ambacho tunakizungumzia hapa kupitia nambari 07 58 54 13 33, 07 58 54 13 33. Maana yake wananchi bana, nyie ndo wananchi, mnajua ni kipi ambacho kinaendelea katika mitaa unayotoka na kipi ambacho wewe pengine hakikuridhishi kutokana na kile ambacho kinakuwa kinatokea katika mtaa wako. Tunapokea simu hapa ya mdau hapa kwenye line. Hello, tunaongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Mwalimu Rafael Kafuko kutoka
Hebu punguza sauti ya redio yako tukusikie vizuri. Punguza sauti ya redio tukusikie vizuri.
Halo,
Nakusikia, punguza sauti ya redio tukusikie vizuri hapa.
nimeshapunguza hapo, unanisikia?
Hapo nakusikia vizuri.
Unaongea na Mwalimu Rafael Kafuko kutoka Kiloleli hapa.
Kutoka Kiloleli, karibu.
Mimi kero yangu kubwa ni kuhusu makondakta wa ardhi, kuhusu jambo zima la nauli. Unaweza kwa mfano ukatoka labda kutoka Pasiansi kwenda Kigoma, unaweza kuongeza 1000. Unaona, juzi kati hapa nimepokea mgeni wangu alikuwa anatoka Nyamongoro kuja Nyamanoro, alikuwa shilingi 1500. Sasa nikashangaa vipi nauli hizi zingewekwa utaratibu maybe wa kuna nini kabisa, tunajua kwamba kutoka mlezi Nyamanoro kuja mpaka Pasiansi ni shilingi kadhaa, lakini siku hizi naona ni ovyo tu. Tangia aliposema kwamba nauli zimepanda, naona yani ni ovyo ovyo tu, watu wanachukuliwa nauli bila hata utaratibu wowote.
Kwa hiyo swali lako liko wapi?
Ni nini kwa na
Kwa hiyo swali lako liko wapi hapo?
swali langu linasema hivi, ni kwa nini usiwepo utaratibu kabisa wa kujua kwamba nauli ya kutoka labda sehemu kwenda sehemu ni shilingi kadhaa, kuliko kila siku nauli tunatoa hii tunatoa ile? Ni kwa nini?
Okay, sasa utapata ufafanuzi ndugu yetu hapa.
Sawa sawa.
Lakini kuna siku wasikilizaji ni waleta LATRA hapa wakajaribu kuelezea kuhusiana na issue ya nauli na ziko kwa mujibu wake alitoa ufafanuzi akasema kila gari ina zimewekwa zile nauli. Sasa ndugu yetu naamini labda kilikupita hicho kipindi, pengine unaweza kumsaidiaje hapo afisa habari?
Yeah, ni sahihi kabisa. Huyu ndugu yetu mkazi wa Kiloleli ametoa malalamiko yake dhidi ya makondakta. Lakini pia juzi kati tu hapa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi, afande wetu Wilbrod William Mtafungwa, alitoa ufafanuzi kupitia moja ya taarifa yake kwa vyombo vya habari, na akatoa maelekezo kwa kikosi cha usalama barabarani na wanatekeleza hilo.
Utafungwa.
Lakini pia aliwataka wananchi wakipata mkanganyiko kama huu au mgagasuko wa namna hii, wawasiliane na hawa LATRA, ndugu zetu LATRA. Umeona, Kikubwa sasa ambacho tukiweza kumsaidia huyu mwananchi kwamba akipata shida kama hii tumpatie namba ya LATRA.
Mm. Okay.
Wale jamaa ndugu zetu wa LATRA ili waweze kutoa msaada wa haraka pale anapoonekana amezidishiwa, abiria amezidishiwa nauli ya ruti ambayo haistahili.
Mm. Mm. Okay. Okay, tunapokea simu ya mwisho hapa, tupige kupitia nambari 0758 54 13 33, 0758 54 13 33. Simu ya mwisho hapa tunapokea hapa kuona unasemaje zaidi. Lakini kuna ujumbe mrefu hapa, anasema asalamu alaikum, kuna baadhi ya maaskari wanakosea, mimi lai yangu na anasema raia nawapa taarifa mfano kwa mfano kwamba labda nyumba ile kuna mhalifu, askari akienda pale anasema msitulaumu sisi sasa tumeambiwa. Pokea simu hapa ya mwisho, ujumbe wako wa maandishi hapa nitausoma kwenye line. Hello,
Salamu alaikum.
wa alaikum salam, tunaongea nani kutoka wapi?
Naitwa Ali kutoka Toreni.
Ali Nasoro, punguza sauti ya redio yako tukusikie vizuri.
Okay.
Punguza sauti ya redio.
Bwana, mimi kero yangu kubwa ni hizi daladala zinazobeba abiria hapa mjini Mwanza. Unaweza ukachukua gari imeandikwa inatoka Kisesa kwenda Nyashishi,
Mm.
unakutana na gari hiyo au inakwenda Usagara. Gari hiyo unaambiwa unapanda, unaambiwa mwisho Nata, na ikifika Nata inashusha abiria, inapakiza tena abiria wengine, na jamani, tunakomea Nyegezi.
Mm. Eh. Eh.
Naona halafu hizi ruti zinakuwa za hazifiki zinakokwenda.
Mm.
Hii mimi ningemuomba mkuu wa hawa mabwana, kama leo amejitokeza hapa na sisi wananchi, hebu wajaribu kutusikiliza kilio chetu.
Mm. Okay.
Hawa watu inatakiwa wawekewe makachero kama zamani. Zamani bwana, walikuwa mtu anaingia kwenye basi yuko mle afisa kimekita, anaratibu matukio yote anayofanya ile gari.
Mm.
Lakini sasa hivi sisi wananchi tunalalamika kwa vyombo vya habari kama hivi, na mkuu wao yuko hapa anatusikiliza, lakini ukute wale watu wanachukuliwa nafanya kazi.
Okay.
Unakuta mtu anakwenda Buhongwa, akifika Usagara, akifika hapa Sahara anazunguka, anarudi stendi kubwa, hafiki Usagara, lakini gari yake imeandikwa Usagara Buhongwa, lakini hafiki.
Mm. Okay. Na.
Lakini watu hawa hawachukuliwi hatua.
Mm. Okay, basi unapata ufafanuzi hapa ndugu yetu kwa swali lako ambalo umeuliza.
Atuwekee na hawa watu wafanyiwe kazi.
Okay, sawa.
Nimepata uzuri huyu ndugu yetu Ali Nasoro.
Mm. Mm. Eh.
Ndugu yetu Ali Nasoro anauliza ile swali la awali ambalo yule ndugu yetu aliuliza.
Eh. Ndugu yetu pia naye aliuliza.
Kama nilivyosema awali, cha msingi akikutana na dereva mkorofi pamoja na kondakta wake mkorofi ambaye hataki kutii sheria za usalama barabarani, hataki kutii sheria za nchi, anakatisha ruti.
Mm.
Yeye amepangiwa ruti ya airport mpaka Nyashishi, lakini yeye anafika Sabasaba anaambia bwana mimi siendi airport.
Mm. Nyashishi. Mm. Kule. Mm.
Umeona? Au anafika Nyegezi Kona anasema mimi sifiki Buhongwa. Sasa huyo sasa cha msingi ni kuchukua tu namba yake ya gari.
Mm. Okay. Mm.
Afu sasa yeye anamuona askari yoyote, au tumeshatoa namba zetu za simu za kuhakikisha kwamba wananchi anatupigia simu moja kwa moja.
Za simu ambazo za kuhakikisha kwamba unawasiliana. Okay.
Na sisi tunatanzua ile tatizo ambalo limejitokeza kwa muda huo. Wasikae kimya.
Okay.
Ndio maana sisi tunasema hivi kwamba jeshi la polisi huwezi kutenganisha na jamii.
Kimya. Mm.
Kwa hiyo lazima wao watuambie sisi, watuambie uhalifu, alafu sisi moja kwa moja sasa tunatekeleza.
Mm.
Kama nilivyokuambia majukumu ya jeshi la polisi ambayo nimeainisha hapo.
Okay. Okay. Naamini kwamba msikilizaji, maswali naona kama vile kuna baadhi ya maswali yanajirudia rudia, hasa hii ya nauli kuishia njiani, kusitisha nauli kuwa juu. Kuna wengine wanasema kwamba gari imeandikwa kwenda sehemu fulani lakini haifiki sehemu fulani. Naamini afisa habari haya yote haya takiwa yabebe sasa, wasilishe pia na wewe kuhakikisha kwamba haya yanafanywa kazi, kwa sababu wewe hapo Ndo afisa habari sasa. Sisi na sisi tunataka haya fanye.
Haya nimeyachukua. Jeshi la polisi muda huu linatekeleza na limefanikiwa kiasi kikubwa sana kutekeleza yale maoni ya Tume ya Haki Jinai ambayo iliundwa mwaka jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao sisi kwa mkoa wa Mwanza chini ya afande wetu kamishina msaidizi mwandamizi wa polisi Saka Wilbard William Mtafungwa, tunaitekeleza kwa vitendo.
Mm. Mm. Mm.
Wakaguzi kata wanaendelea kutoa elimu kwenye kata na dawati la jinsia
Mm. Mm. Mm.
nani hawa watu wa wenzetu wa usalama barabarani wanatoa elimu.
Mm.
Kwa hiyo malalamiko tunayachukua ya wananchi na yanafanyiwa kazi.
Mm. Mm.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo sasa kitu ambacho ningetaka kuwaomba wananchi ni kuendelea kutoa ushirikiano wa kutoa taarifa za wahalifu na uhalifu, kwani jukumu la ulinzi na usalama wa mkoa wetu, wa nchi yetu, ni letu sote, na sisi tunategemea taarifa kutoka kwa wananchi tuweze kuzifanyia kazi kwa haraka.
Mm. Mm. Okay.
Na pia tunawaahidi kwamba yule mtu anayetoa taarifa, sisi tunatunza siri kubwa sana ya mtoa taarifa.
Mm. Okay, siri yake.
Siri kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo wao waendelee tu, sisi tunaendelea kuwaomba waendelee tu kutoa taarifa, na tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuzuia uhalifu.
Mm. Fu. Okay.
Kwa hiyo tumeanza mwaka saizi.
Mm.
Kwa hiyo sasa wananchi wawe na imani na jeshi lao.
Mm.
Mimi kama afisa habari wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, na watoa wasiwasi kabisa kwamba waendelee kutoa ushirikiano.
Mm.
Vitendo vilivyo vinafanyiwa na madereva wasio waaminifu barabarani, wanavunja sheria tu bila utaratibu.
Mm. Mm.
Hawa wanasema vibaka, hawa wanaiba kuku hawa, kwa sababu uhalifu ni zao la jamii.
Mm. Mm.
Hivi hilo mtangazaji unajua hilo?
Mm. Uhalifu ni zao la jamii.
Ni zao la jamii.
Mm. Mm.
Yaani uhalifu uko kwenye jamii na jamii wanajua. Yaani nyumba hii hapa wanajua kabisa kwamba hapa kuna kaa mtu ambaye mienendo yake haifahamiki, lakini wanamkumbatia.
Kuna mhalifu.
Tukiwaambia tupeni taarifa wanaogopa. Sasa mimi nawatoa wasiwasi kwamba wao watoe taarifa, lakini pia hili swala la familia, yani baba na mama wakiwa imara,
Mm. Mm. Mm.
wakafuatilia makuzi ya watoto wao, basi tutakuwa na jamii bora sana.
Mm. Okay.
Uhalifu katika jamii yetu utapungua kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu utakuwa na jamii salama.
Okay. Okay.
Yeah.
Ni namna hiyo msikilizaji wa Radio Iqra FM, tunamaliza hivyo kwa siku ya leo, lakini maswali ni mengi sana kutokana na muda wetu hapa hatuwezi kuyamaliza maswali yote. Kwa sababu naona humu ndani tayari Mr Playlist yuko hapa kuhakikisha kwamba nakupa furaha na burudani ya kaswida mbalimbali ambazo amekuandalia kwa siku ya leo. Tulikuwa na msemaji, tulikuwa na afisa habari wa jeshi la polisi kutoka hapa mkoani Mwanza, ameeleza mambo mengi zaidi na amejaribu kujibu maswali hapa na pale kwa yale ambayo yameulizwa na wadau huko kwa namna jinsi ambavyo wanavyoona, lakini kubwa zaidi imeleta mambo mengi kwenye masuala mazima ya ruti za ndani, haisi za ndani, ruti za hapa na pale kukatisha, lakini pia nauli, baadhi kama vile nauli imeelekezwa hivi lakini mtu anachaji hivi, utaratibu umetolewa. Kwa hiyo ni wewe tu kuweza kuzingatia utaratibu na kuweza kuhakikisha kwamba unajikwamua katika mizozo ya hapa na pale.
Iqra FM.